Yeah, it is very disheartening that this kind of facility, Ngao Hospital, is in a dilapidated situation. Our people are being referred to Malindi, Mombasa, and Garissa, where we have this facility. Since the inception of devolution, 2013, county government has never invested in this facility. So we are kindly appealing to the governor Tana River to invest in this facility so that our people can be treated here, because the essential thing like X-rays, scanning, people are being referred to Malindi because of such small things. So we need the county government to invest in this facility so that our people can get service closer to them. This is very bad. And the county government need to be investigated because they have wasted a lot of resources out there, outside the health sector. We are appealing to them, we are appealing to the county assembly, we are appealing to the county executive to put more money into health center and health facilities so that our people get services. So ile sana kwa county government yetu, tangu ugatuzi anze, hakuna shilingi moja imewekwa ya ujenzi kwa Ngao Referral Hospital. Hii ni hospitali kubwa sana, ilianzishwa na serikali kuu. Sasa badala waweke pesa hapa, watu wetu wapate huduma. Kitu kama x-rays, scanning, watu wanapelekwa Malindi kwa ajili ya hizo huduma muhimu, wakati watu wetu wanaweza kuwekwa hizo machines hapa. Tuko na incubators hapo ya watoto wadogo kuwekwa. Hizo incubators zimelala idle kwa sababu county government haiwekezi hapa, na hizo zinaletwa na well wishers kama shirika kama Amref, I mean UNICEF. Sasa sisi tunauliza county government kazi yao ni nini, wakati tunapata takriban bilioni 10, we are getting more than 8 billion. Ukiongeza za revenue na zingine ina add up to 10 billion. County government haiwezi ikatumia hiyo pesa kwa ajili ya mambo ya hospitali. Watu wetu wanaumia. Referral ni Malindi. Ambulance peke yake, angalia mafuta, driver analipwa allowance. Hiyo pesa sio wawekeze kwa hospitali. Jameni, ni aibu sana. Hospitali kama hospitali ya Ngao Referral Hospital inatakikana iwekwe effort kubwa sana, iwekwe pesa. Tunataka ikome watu wetu kuwa referred to Mombasa, Malindi, Garissa ama Lamu. Ni aibu sana. County government ya Lamu inapata less than 3 billion. Sisi tunapata over 8 billion. Kwa nini county ya Lamu imeinvest kwa mambo ya health sector? Mahospitali zao zinafanya kazi vizuri, kuna madoctors. Imagine hospitali kubwa kama ya Ngao hakuna surgeon hata moja. Hiyo ni aibu kubwa sana. Sisi tunasema haraka hatua ichukuliwe, iletwe mambo za surgeons, daktari ya kila aina hapa, facilities, manyumba zikuwe renovated, ndio watu wetu wapate huduma ya karibu. So hiyo ni mambo makubwa sana ambayo ni inafanyiwa dhulma kubwa kwa watu wa Tana River.